Ni Jumanne nzuri kabisa tarehe 5 mwezi wa kwanza 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Kombe la Mapinduzi, Yanga kufungua pazia. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Simba kupeleka mchezaji kwa mkopo Coastal Union. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Guardiola asema tulistahili kushinda dhidi ya Chelsea. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema Ronaldo azidi kuandika historia Italia. Hamisa Mobetto arusha vijembe kwa nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 23. Habari hii ujisomee, uweze kujihabarisha zaidi. Kichana gazeti la Jamvi la Habari, gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema FC Platinum mbona mapema tu, Kafu ya badili muda. Wazimbabwe nao wasema watawatoa kama UD Songo ilivyowatoa. Mkude atajwa. Yanga na majembe 20 Mapinduzi Cup leo. Koeman amchoka Griezmann Barcelona. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo tatu kubwa. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Wida ya Manara yaongeza mchecheto FC Platinum, waanza kutupiana lawama. Abdallah Ulega asema twende CHAN na nidhamu na kujituma. Kisa corona, pambano la ngumi McGregor Gwefi laahirishwa. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema waziri awapa neno Taifa Stars. Yanga kwanza na Jamhuri leo. Mapinduzi Zanzibar. Na habari nyingine nasema Gor Mahia yapoteza matumaini ya Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ronaldo apiga mbili Juve ikishinda 4-1. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Simba yaita mashabiki kwa Mkapa katika mchezo ule wa CAF Champions League dhidi ya FC Platinum katika uwanja wa Taifa wa Mkapa hapo kesho tarehe 6 mwezi wa kwanza 2021. Wakishinda hapo basi watakuwa wamefuzu katika michuano ile ya CAF Champions League katika hatua ya makundi. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Ligi ya Mabingwa Afrika, Platinum hofu tupu. Simba inahitaji ushindi wa tofauti ya zaidi ya bao moja dhidi ya Platinum kesho ili kutinga hatua ya makundi. Simba wasema kuwa tumeshawaomba CAF watupe nafasi ya kuingiza mashabiki kwa 100% katika mechi yetu, lakini kabla kupewa ruhusa, idadi ya tiketi ambazo tutauza wakati huu ni ile ile. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaishukia Jamhuri kamili. Cannavaro awafunda Stars. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti na pambo na habari kubwa inayosema Simba wapewa mbinu za dakika 5. Mzimbabwe atoka kambini Platinum. Awapa nondo Simba. Awapa nondo Simba, jamaa wawaweseka. Ni mchezo wa klabu bingwa kati ya Simba Sports Club na FC Platinum kesho Jumatano kwa Mkapa. Platinum wao wanadai kuwa Simba wanawatisha nje ya uwanja. Manara amesisitiza kwamba lazima washinde mechi ya kesho. Toto Africans jahazi limezama, hali inazidi kuwa tete klabuni hapo, huku viongozi na basi jisomea katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti uweze kujua viongozi wamefanya namna gani katika klabu hiyo ya Toto Africans ambayo jahazi linazidi kuzama. Bao 5 za mshtua kipa Platinum. Na habari nyingine nasema FA leo Jumanne, Tottenham versus Brentford saa 4:45 usiku. Yanga hii sasa du kazi hatua na mkakati mzito Zenji. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema kuti kavu, siku za Lampard zinahesabika, klabu ile ya Chelsea. Mkataba wa Lacazette wapigwa kalenda. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema CAF yaiwekea mezani Simba shilingi bilioni 1.2. Simba ya tamba kama AS Vita Al Ahly walikufa, Platinum wanatokaje? Kisa Yanga chama hofia maisha yake. Na habari nyingine nasema Yanga ikielekea Zanzibar, Lamine Moro atimkia Ghana, Carlinhos Yakuba warejeshwa kikosini. Mugalu ampoteza vibaya Sarpong wa Yanga. Na habari nyingine nasema usajili wa Chikwende Azam upo hivi. Serikali yaahidi kuibeba Taifa Stars. Gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa kabisa. Basi tumalizie na gazeti Uwazi ambalo ni gazeti kwa upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema thubutu ya kukute, matatani kunywa pombe na wanawake wawili baa, Kamanda Kilimanjaro aonya. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Asakwa kwa tuhuma za kumnyonga mchumba wake siku ya Krismasi. Na habari nyingine nasema IGP Sirro awatangazia kiama wanaoficha magari. Mbunge arejeshewa pesa alizochangia harusi ya mpiga kura wake. Basi gazeti hili la Uwazi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.